Asante mpenzi mtangazaji wa chaneli yetu pendwa ya Mwambao TV. Kwa jina naitwa Cosmas Mgonange, ni mratibu wa kampeni iitwayo Tuisaidie Serikali. Tuisaidie Serikali ni kampeni iliyoanzishwa na vijana wazalendo wa Kitanzania yenye malengo mbalimbali. Miongoni mwa malengo yake ni pamoja na kuisaidia serikali katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo, lakini katika shughuli hizo, katika kampeni hii pia tunashiriki kuhamasisha jamii katika kuunga mkono juhudi mbalimbali ambazo zinafanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mfano, kumekuwa na tabia mbalimbali ambazo wananchi katika maeneo tofauti tofauti wanashindwa kuiunga mkono serikali yake katika mambo mbalimbali. Kwa mfano, mambo ya ujenzi wa nyumba vya madarasa, ujenzi wa vituo vya afya, kuboresha mambo ya huduma za kiafya, kuboresha mambo mbalimbali. Sasa leo katika kipindi chetu kupitia kampeni yetu maalum ya Tuisaidie Serikali, kuna vitu mbalimbali ambavyo nitakwenda kuvizungumza, na vitu hivi ni kwa ajili ya kuisaidia jamii yetu ili kuweza kupiga hatua. Kwa mfano, kuna mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza katika jamii zetu. Unaweza ukapita mahala ukakuta bomba la maji limepasuka, maji yanamwagika, mwananchi anakwambia hili ni bomba la serikali. Kwa hiyo mimi kama mwananchi sina wajibu wa kutoa taarifa kwa watu wa idara husika, badala yake naenda kukusanya kijiji, wanakijiji wenzangu, tunakuja kuchota maji na kuongeza uharibifu katika ile bomba ili maji yaendelee kumwagika, bila kujali kwamba yale maji yanayomwagika yametengenezwa, ile miundombinu imetengenezwa kupitia pesa ambazo sisi wananchi tumelipa kodi. Kwa hiyo kupitia kampeni hii sasa tunakwenda kuhamasisha wananchi, wakiona hali kama hiyo wanatakiwa wachukue hatua ili kuona ile hali inaondoka, kwa sababu inapozidi kutokea ile hali, miundombinu inapoharibika zaidi, kinachotokea kwamba maji huenda katika eneo fulani inawezekana isipatikane kwa muda fulani. Sasa sisi kama Tuisaidie Serikali, jukumu letu ni kuhamasisha jamii, mwananchi ajue kwamba mali ya serikali ni mali ya mwananchi na serikali ni mwananchi na mwananchi ndio serikali. Kwa hiyo unapoona jambo lolote katika eneo lako, aidha nguzo ya umeme imeanguka au bomba la maji limepasuka au kuna mwananchi anakata bomba la daraja, kuna mwananchi ameweka wahamiaji haramu kwenye nyumba yake, kuna mwananchi, kuna viashiria fulani labda vya ujambazi au ambavyo vinahatarisha hali ya usalama. Hilo vyote ni sisi kama wananchi wa Tanzania tuna wajibu wa kutoa taarifa katika idara husika ili idara husika zichukue hatua kwa malengo la kutengeneza au kumaintain usalama wa nchi yetu au maendeleo ya nchi yetu. Kupitia kampeni yetu sisi kama Tuisaidie Serikali, baada ya kufanya utafiti katika maeneo mbalimbali ya nchi, tukabaini kwamba kuna msuguano kati ya wananchi na serikali au na viongozi ambao wamepewa dhamana. Wananchi haoni kama yeye ni sehemu ya serikali na baadhi ya viongozi hawaoni kama wananchi ni sehemu ya serikali. Kwa mfano, unaweza kukuta mwananchi anaenda kwenye ofisi fulani ya umma, mtu aliyopo pale anampokea mwananchi katika hali ambayo si nzuri, aidha kwa lugha ambayo sio nzuri, ambayo inamfanya mwananchi huyu atengeneze chuki kwa serikali yake. Sasa sisi kama Tuisaidie Serikali tuna wajibu pia kuhamasisha wale ambao wamepewa dhamana ya kushika nafasi mbalimbali na wao waweze kuisaidia serikali ili mwananchi aipende serikali yake. Kiongozi wa umma anapofanya vizuri katika nafasi yake, inampelekea mwananchi huyo wa kawaida kuona kwamba serikali yake inafanya vizuri, kwa hiyo inatengeneza mazingira mazuri ya mwananchi kuipenda serikali yake. Lakini kiongozi anapofanya vibaya, inapelekea mwananchi kuona kwamba serikali haifai, kumbe ni mtu mmoja ambaye amepewa dhamana, ametumia vibaya dhamana yake na anapelekea wananchi kuichukia serikali yao. Kwa hiyo sisi kama kampeni hii ya Tuisaidie Serikali tunafanya kazi pia ya kuhamasisha wale viongozi wa umma wafanye kazi katika hali ya maadili ili serikali iendelee kupendwa na wananchi wazidi kuwa na imani na serikali yao. Kupitia kampeni hii au katika kipindi cha leo pia tutakwenda kuzungumzia swala la sensa ambalo liko mbele yetu, ambayo Mheshimiwa Rais alilitangaza kwamba ifikapo tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022 kutakuwepo na swala la sensa. Sasa katika utafiti mdogo kwamba maeneo mengi hususan vijijini wananchi wengi hawana elimu ya sensa. Yaani wengi wanapozungumzia swala la sensa wanahisi kama vile ni masuala ambayo si, yaani wanaunganisha swala la sensa na imani za kishirikina, kwamba unapokwenda kumuuliza labda una watoto wangapi, mtu anaanza kupata wasiwasi kwamba watoto wangu wa nini, wanataka kuwafanyaje? Kwa hiyo wamekuwa mara nyingi hawatoi ushirikiano mzuri kwa wale maafisa wa sensa. Kwa hiyo sisi kama Tuisaidie Serikali pia tumeona tutumie jukwaa hili tuweze kuwaelimisha, tuweze kuwahamasisha Watanzania wenzetu katika maeneo mbalimbali ya nchi kwamba ifikapo hiyo tarehe ya sensa, basi kila mmoja ajitokeze kwa ajili ya kutimiza kile ambacho serikali imelenga kufanya, kwamba unapokwenda zoezi la sensa, sensa maana yake ni nini? Sensa maana yake ni zoezi maalum ambalo serikali inapata taarifa ya idadi ya watu wake, idadi ya makazi. Na unapozungumzia idadi ya watu, ni watu wa makundi yote, vijana, wazee, wanawake kwa wanaume, lakini pia inajua serikali kwamba ina wazee wangapi, ina vijana wangapi, ina wanaume wangapi, ina walemavu wangapi, ina hali za kiuchumi za wananchi wake zikoje, ili sasa inasaidia serikali katika kupanga bajeti zake za mwaka, kwamba kama tunaelekea msimu wa mwaka wa fedha tarehe 1 Julai, kwamba unapofikia hiyo bajeti, kwamba ili upange bajeti yako vizuri lazima ujue idadi ya watu wako. Hata baba wa familia katika nyumba yake hawezi akanunua mchele kilo moja bila kujua idadi ya familia yake wako wangapi. Kwamba ili utengeneze bajeti yako nyumbani lazima ujue idadi ya watu wako. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania mnaoangalia chaneli hii, tunapozungumzia swala la sensa, umuhimu wake ni kwamba inatusaidia serikali yetu kujua idadi ya watu wake na namna gani ya kuweza kutengeneza bajeti yake ili kila mmoja aweze kupata huduma zile ambazo zinazostahili. Ndugu wa Tanzania, hususani maeneo ya vijijini. Unajua mijini watu wengi wameshapata elimu hiyo. Vijijini ndio wengi wamekuwa bado wana mitazamo hasi kwamba huenda kuna mambo ya kiushirikina. Kwa hiyo nitumie nafasi hii sasa kuwashauri wenzangu wa vijijini, maana na mimi nimetoka kijijini, najua mazingira ya vijijini yalivyo, kwamba wengi inapofikia swala kama hili wamekuwa wazito kutoa ushirikiano. Nitumie fursa hii sasa tumuunge mkono Mheshimiwa Rais ambaye ametangaza jambo hili la sensa. Ni jambo ambalo lipo kisheria, nafikiri hata kabla ya ukoloni, kabla ya uhuru, mambo haya sensa yalikuwepo. Wakoloni nao walikuwa wanafanya sensa ili kujua watu wao wanaowaongoza namna gani wanaweza kusambaza huduma zile za kijamii. Kwa hiyo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kupitia hii sensa. Siku itakapofika tujitokeze kwa wingi, kwa sababu tusipofanya hivyo tutaendelea kumlaumu Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais afanye vizuri, kumbe sisi hatujajitokeza. Mwisho wa siku tunapata takwimu ambazo si sahihi, kwamba nchi labda ina watu milioni 60, lakini kwa sababu watu hawatajitokeza kuandikisha, hesabu inakuja labda milioni 50, alafu budget inatengwa ya nchi ya watu milioni 50, kumbe kuna watu milioni 60. Kwa hiyo watu ambao hawajajitokeza, mwisho wa siku nini kinachokuja kutokea ni kwamba budget inakwenda inapwaya kulingana na idadi ya watu, kumbe ni kubwa, lakini waliojitokeza kuandikisha sensa ni wachache. Kwa mwisho wa siku tutaendelea kutupa lawama zetu kwa Mheshimiwa Rais, kwa serikali yetu, kwamba serikali yetu haifanyi vizuri, kumbe sisi wananchi pia tuna wajibu wa kujitokeza na kuiunga mkono serikali, kwa sababu serikali iliyoko madarakani ni sisi wenyewe wananchi ambao tumeipa nafasi au mamlaka ya kukaa madarakani. Kwa hiyo ni vyema sasa ifikapo hiyo siku tujitokeze kwa wingi. Kuna walemavu, maana tumejaribu kuona baadhi ya maeneo mengine mtu anasema mlemavu hana haki ya kuhesabiwa, lakini ni washauri au ni wahamasisha wa Tanzania kwa ujumla, awe mlemavu wa akili, awe mlemavu wa viungo, naye pia hiyo siku ikifika wote tuna haki ya kuhesabiwa, kwa sababu kila mmoja ana haki na ana wajibu wa kujua kwamba serikali inatakiwa ijue kwamba ina watu wake, katika idadi ya watu wake walemavu ni wangapi, watu wazima ni wangapi, wasomi ni wangapi. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania kupitia hiyo siku itakapofika tujitokeze kwa wingi. Lakini pia ndugu wa Tanzania, nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi mbalimbali ambazo anazozifanya. Tumeona mambo mengi ambayo yanaendelea kufanyika katika taifa letu. Sisi kama wananchi tusiwe na muda mwingi wa kubeza. Tuna nafasi pia ya kupongeza pale ambapo viongozi wetu wanafanya. Tutapokuwa tunawapongeza, itawasaidia pia viongozi wetu kupata nguvu za kuendelea kufanya zaidi na ubunifu zaidi. Lakini tukiwa tunatumia muda mwingi katika kubeza, na wao kama binadamu inafika wakati pia wanakwenda wanakatishwa tamaa. Kwa hiyo siseme kwamba Mheshimiwa Rais sio binadamu, hana mapungufu, inawezekana akawa na mapungufu, lakini sisi kama wananchi tuna wajibu wa kumuunga mkono kwa vitendo kama ambavyo tumezungumza, lakini pia katika kumsupport. Kwa mfano sasa hivi Mheshimiwa Rais ameanzisha hiyo tunaita Royal Tour. Sasa hii kampeni watu wengi inaonekana kama vile wanajaribu kuibeza kwamba Royal Tour inapoteza gharama, lakini tujaribu kuangalia matokeo ambayo yatapatikana kupitia hii kampeni. Mheshimiwa Rais nafikiri amezungumza vizuri kwamba kuna kampeni, kupitia hii kampeni yake ya Royal Tour kuna vitu ambavyo vitapatikana. Mfano masuala ya utalii, nchi yetu imepata nafasi ya kutangazwa kimataifa. Kwa hiyo tusiwe wepesi wa kuanza kubeza bila kuangalia matokeo ambayo yanaweza kuja kutokea baada ya hili jambo ambalo limefanyika. Siku zote wanasema unapofanya jambo usio unaangalia hasara kwanza. Jaribu kuangalia pia, unapoangalia tu hasara peke yake inaonekana kabisa wewe sio mtu mthubutu wa kufanya mambo makubwa. Ili ufanikiwe lazima ufanye mambo ambayo wengine wanahisi hayawezekani.
Na matokeo yake nafikiri unaweza kuja kuyakuta matokeo yakawa makubwa zaidi ya vile, tofauti na vile ambavyo sisi tunafanyaje, tunafikiria. Kwa hiyo ni jambo ambalo katika hali ya kawaida unaweza tukaona kama vile huenda likawa halina nini, halina maslahi, lakini hebu tujaribu kuangalia. Mheshimiwa Rais ni mtu ambaye msomi, ambaye anaelewa nini ambacho anafanya. Nina imani kabla ya kufanya hili jambo alifanya utafiti, alifanya upembuzi mpaka ameingia kulifanya, na imani amejua nini ambacho kinakwenda kupatikana kupitia hii Royal Tour. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania wenzangu, kupitia hii kampeni basi tuombe tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kuna mambo mengi ambayo tunayaona Mheshimiwa Rais ameyafanya, ameendeleza miradi ambayo Mheshimiwa hayati Magufuli alikuachia, yeye ameendeleza kuifanya ile miradi, miradi ya umeme, miradi ya barabara, miradi ya maji, miradi ya elimu, miradi mingi ambayo Mheshimiwa hayati Magufuli ameiacha, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameishika pale ambapo ameishia mwenzie na yeye anaiendeleza kwa sasa hivi. Kwa hiyo ombi langu kwa Watanzania wote kwa ujumla, tusiwe wepesi wa kulaumu, bali tutumie muda mwingi wa kuwaunga mkono viongozi wetu ili yale wanayofanya ni kwa ajili ya maslahi ya sisi na taifa letu kwa ujumla. Kwa kumalizia, nikuombe Mheshimiwa Rais, mimi ni mwananchi wa kutoka wilaya ya Malinyi mkoa wa Morogoro, ninawakilisha wananchi wenzangu wa Malinyi. Kwa niaba ya wananchi wenzangu wa Malinyi, ninajua wewe ni mama, mara nyingi wa mama mnatembea na zawadi. Nikukaribishe katika wilaya yetu ya Malinyi. Karibu sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika wilaya yetu ya Malinyi. Najua unapofika uwepo wako wewe katika wilaya yetu, ujio wako, kuna vitu vingi ambavyo sisi wananchi wa Malinyi tunaweza tukanufaika navyo. Akina mama mmekuwa ni watu wenye huruma, ni watu ambao mnatembea na zawadi. Tunaamini wananchi wa Malinyi, ukifika Mheshimiwa Rais katika wilaya yetu, kuna vitu vingi ambavyo sisi wananchi wa Malinyi tunaweza tukavipata. Asante sana, nakuombea kila la heri kwa Mwenyezi Mungu akulinde, akuongoze katika shughuli zako. Asante sana.